Kwa kaimu mkuu wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ezekiel Kamwaga wamethibitisha kupokea ofa juu ya nyota wao Clatous Chota Chama, raia wa Zambia. Nimefanya mazungumzo hayo na Kamwaga baada ya kupata habari za chini, nikasema ni sina ukweli ama namna gani. Twende tumsikilize Kamwaga kuhusiana na swala hili.
Kwanza huu ni msimu, huu ndo mambo yake sasa. Sisi tunatafuta kwa timu zingine na timu zingine pia zinatafuta kwetu kama hivyo. Nikiri kwamba tayari kuna ofa iko mezani kwa ajili ya Clatous Chota Chama, lakini ili ofa ikubaliwe au ikataliwe ni lazima iwe nzuri kwa mchezaji, iwe nzuri kwa klabu na iwe nzuri pia kwa klabu ambayo inamtaka. Kwa hiyo ofa iko mezani, lakini ambacho bado ni kwamba bado hilo swala halijakamilika, bado liko mezani na linajadiliwa.
Kijana Jose Luis Miquissone, mnaagana naye lini? Maana inaonekana shughuli yake imeshamalizika kuelekea katika mafarao wa Al Ahly kule Misri.
Jambo la Luis Miquissone halitamalizika mpaka Simba itakaposema. Wazungu wana msemo wanasema it is not over until the fat lady sings. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado fat lady hajaimba. Kwa hiyo na sisi usubiri mpaka Simba itakaposema. Simba ikisema this is over, hapo ndio sasa Simba mambo yote yatakuwa yako over.
Kaimu mkuu wa habari na mawasiliano machampioni wa kandanda nchini Tanzania Simba, Ezekiel Kamwaga akifunguka kuhusiana na ofa ambayo imepelekwa mezani kwao. Mkongwe, hebu njoo we kidogo, ni mdukuzi wa masuala ya kandanda barani Afrika, hebu tuibie Chama anaelekea wapi?
Chama nadhani atakuwa anaelekea Morocco kwenye kuungana na Seven. Yeah, atakuwa anaelekea Morocco.
Kocha Seven.
Mchezaji kama Chama kama unavyojua ni adimu eh?
Ndio.
Ya katika ile position playmaking sio wote ambao wana uwezo wa kuwa kama Chama. Ofa yake ni nono na Simba hawezi kukataa.
Ofa yake
Na inasemekana ni deal done. Ya, na Simba hawawezi kukataa kwa sababu ni pesa nyingi, na ukiangalia huwezi kujua kama Chama ataanza kushuka chini au atabakia pale pale.
kukataa hiyo ofa. Yes.
Ya, na nadhani Simba hata wakimuuza ni kucheza gambo.
Kuendelea kumshikilia ni kucheza gambo.
Tatizo labda linaweza likawa kwa Chama na Miquissone kuondoka kwa pamoja. Ya, kwa sababu ni key players sana katika kikosi cha Simba kuondoka kwa pamoja, lakini utafanyaje wakati pesa inakulazimisha?
Yes. Yes.
Kwa sababu sisi Tanzania bado ni sisi Tanzania bado ni feeder club.
Ni maamuzi magumu lakini ambayo yanatakiwa.
Unakumbuka Ajax ilifanya vizuri, waliondoka watu wangapi? Monaco walifanya vizuri, waliondoka watu wangapi? Hatuwezi kushindana na wababe wengineo. Na kitu kikubwa zaidi, unajua kwa economy yetu, hela yoyote tunayowekewa kwetu sisi kubwa.
Barani Afrika. Yes.
Yeah.
Hata ambayo kwao ni ndogo kwetu ni kubwa.
Yani labda wangemtaka mchezaji wa Raja kwa pesa hiyo, Wydad wakimtaka mchezaji wa Raja anasema hatutaki.
Wangeambiwa ndogo.
Sio kubwa tu, ni kubwa na tunashangaa.
Tuna
Lakini ukileta Tanzania huku kwa haya madafu yetu, inakuwa ni pesa ambayo haikataliki. Kwa hiyo
Kutoka leo mkongwe ni wiki moja mpaka dirisha litakapofungwa. Na ukiangalia ni key players ambao wanaweza kuondoka ndani ya Simba kwa kipindi hiki cha wiki moja. Simba wanaweza wakavunja benki na wakapata mchezaji ambaye ana level za wachezaji hao.
sasa hapo unajua inabidi wakati mnacheza mara nyingi muwe na scouting kwenye ile michuano ndani na nje ya Tanzania, muwe mna scout baadhi ya wachezaji kwamba siku tukimnani huyu anaweza aka. Sasa sielewi Simba walimuona wapi Peter Banda, lakini unaona jinsi ilivyokuwa swiftly kwamba huyu anaondoka Miquissone, Banda anaingia moja kwa moja.
Yes. Anaingia.
Kama walimuona katika mechi dhidi ya Tanzania na Malawi, basi walimuona karibuni sana. Yani wameriski sana. Yani kwamba walipaswa kuwa ni mchezaji ambaye walikuwa wanamjua kwa muda mrefu.
Wamemfuatilia kwa muda mrefu.
Kama Banda akikliki itakuwa ni bahati yao kwamba bwana tuliuza tu kifaa kikaingia kifaa.
Kifaa.
Lakini mara nyingi mimi nawaambia, naziambia timu za Tanzania, usajili unafanyika wakati ligi inaendelea.
Yes.
Yani mnakaa kabisa kichwani mnajua sisi tunamtaka yule jamaa.
Kwani
Na ndio maana hata mara nyingi sana unatokea ugomvi wa dakika za mwisho, mara tunamng'ang'ania Aucho nini, kwa sababu tuna make decision za usajili wakati usajili umeanza.
Umeshaanza.
Lakini kama mna uhakika kabisa kwamba bwana sisi kuna yule mchezaji wa Nkana, yule fullback wa kushoto, sisi yule tutamchukua mwishoni mwa msimu, inakuwa ni easy.
Wiki moja inatosha kumpata mrithi wa Chama, maana Miquissone tunaona Banda yuko.
unajua inategemea kwanza na Simba wenyewe walikuwa wamejiandaa kupoteza wachezaji wote wawili kwa wakati mmoja.
Lakini hiyo unaweza ukasema kuna like for like change ndani ya Simba kwa mbadala wa Chama ambaye anaweza akawa ni Bwalya. Lakini je, atapiga zile heights za Chama? Atafikia kwenye ile levels alizoziweka Chama? Standard yake ni kubwa. Lakini potential ambayo iko nayo Bwalya nadhani ina attract kila mmoja, kila shabiki wa Simba inamvutia. Lakini issue ni kwamba anayeondoka na unayemreplace. Bwalya anaweza kawa replacement ya moja kwa moja kwa Chama. Lakini sasa je, tunaongeza nani baada ya hapo? Lakini sisemi kwamba ndio Chama lazima iwe ni Bwalya. Mnaweza mkaingia kwenye transfer na mkapata mwingine mzuri kuzidi Bwalya kwa wakati huu. La cha msingi ni kwamba, au cha kuhofia ni kwamba muda uliobaki ni mchache sana. Kwa hiyo kama mlikuwa hamfanyi scouting kwa wakati huo na kujua kuna target fulani na fulani, huu ndio wakati ambao mko under severe pressure kwamba Chama kaja, I mean pesa iliyokuja kwa ajili ya Chama ni kubwa, hatuwezi kuiacha, lakini replacement yake ni nani?
Mnajiweka kwenye riski kubwa.
Hapa ndio ule wakati wa kwanza kusajili mchezaji kwa kupitia YouTube. Sasa unapewa YouTube clip, unamwangalia, unasema huyu sawa, huyu sawa. Kwa hiyo inaweza kujikuta inabaki hivyo, lakini so far nadhani Simba wanatakiwa waweke trust yao kwa Bwalya. Wakati huo wakiendelea kutafuta kuna mwingine ambaye anaweza kaja kufaa kama wataweza. Lakini so far kwa mimi, kwa akili yangu ambayo nafikiria sasa hivi, waweke akili yao kwa Bwalya.
Yes. Kuna uwezekano Simba wasiende sokoni baada ya kumuuza Chama, na maanisha waliopo watatosha wakati wanajaribu kuangalia dirisha linalokuja, kama endapo wiki moja haitatosha kumpata mrithi wa Chama.
Kuna uwezekano huo, lakini inakuwa haina maana unapata pesa nyingi alafu unashindwa kufanya replacement. Kwa hiyo kwa sababu mpira ni biashara, ukiangalia mara ya mwisho Simba wamepata pesa hizi nadhani ni kwa Okwi na Samatta ndio at least pesa nyingi zimeingia. Na angalia kipindi ambacho Okwi kaondoka, Samatta kaondoka, umepita muda gani mpaka pesa hizi nyingi ambazo mpaka tunashtuka sasa hivi zinaingia tena.
Mpaka leo. Yes.
Kwa hiyo kwa kufanya biashara mimi nawapongeza na niko upande wao kwamba biashara lazima ifanyike kwa sababu sisi huku ni feeder club, wacha waende, umepata huo mzigo utainvest. Sasa hapo ndo kama hauna department nzuri ya scouting, unaweza kutumia hela hiyo kuajiri watu kwa ajili ya scouting na department hiyo ikawa strong zaidi, kwa sababu tayari mtaji unao, ukaendelea kuscout zaidi. Lakini kama una scout nzuri, unatafuta replacement kwa hela ndogo na unaendelea, unakuwa umefanya biashara nzuri, na huyo kama atakliki tena, maana yake tayari mfano vilabu vya Morocco sasa hivi Al Ahly wameshaiona Simba, maana yake inafungua sasa biashara kwa vilabu vingine kuangalia hii klabu vipi, kwa nini ina wachezaji wazuri, kwa nini inafanya vizuri na wachezaji wanachukuliwa.
Yes.
Kwa hiyo utashangaa biashara inazidi kuja. Kwa hiyo kwa Simba, kwa biashara inayofanyika, mimi kwangu is okay. Replacement is a gamble, anaweza ukapata mtu akakliki na asikiliki vile vile.
Na wakati huo huo kikosi cha Simba hii leo wamepata chanjo dhidi ya jinamizi la corona, na Jonas Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao hii leo anatajwa amerejeshwa kundini. Iko namna gani hii? Tumsikilize Kamwaga kwa mara nyingine.
Chanjo imefanyika leo, imekwenda vizuri, na chanjo ina kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kuizidi kuiambia jamii ya Watanzania kwamba kuchanja ni muhimu kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa corona, lakini sababu ya pili ndio hiyo, dunia nzima watu wanaelekea kwenye kuchanja, na tuliona kwenye mashindano ya Euro yaliyomalizika mwezi uliopita, kuna kitu kinaitwa COVID passport ambayo kuna baadhi ya maeneo ukiwa mwanamichezo huruhusiwi kuingia kama hujachanja. Kwa hiyo hii ni sehemu ya maandalizi, kwa sababu hatujui huko mbele ya safari hali itakuwaje kwenye mashindano. Kwa hiyo na sisi ambao ni wawakilishi wa Tanzania kimataifa, ni muhimu sana kujiandaa na mazingira aina yote ambayo yanaweza kujitokeza mbele ya safari. Kwa hiyo ndio sababu leo Simba imekuwa klabu ya kwanza Tanzania kuruhusu wachezaji wake kwenda kupata chanjo ya COVID.
Na ni idadi ya wachezaji wangapi ambao wamepatiwa chanjo hiyo?
Sina uhakika, sijauliza kwa sababu hili ni zoezi ambalo lilikuwa linaendelea. Nadhani kufikia kesho tunaweza kuwa na idadi kamili ya wachezaji wote ambao wameshachanja, kwa sababu leo pia ukumbuke ndio ilikuwa siku ya wachezaji kuripoti kambini. Kwa hiyo kila mchezo kuna wachezaji ambao walikwenda mara ya kwanza, lakini kuna wengine pia tunasubiri nao wachanja baada ya kuwa wameshafika kambini. Kwa hiyo idadi kamili siwezi kukupa kwa sasa, lakini sehemu kubwa ya wachezaji wa Simba pamoja na benchi la ufundi na baadhi ya wafanyakazi wa Simba pia walichanja leo. Kwa hiyo ilikuwa wachezaji peke yake, ilikuwa watu wengi ambao wanahusika husika na masuala ya kusafiri na kuwa karibu na wachezaji na timu kwa ujumla.
Na mnaona Mkude amerejea kundini sasa baada ya kuwa nje kwa muda mrefu kutokana na swala la utovu wa nidhamu.
Kwanza la kwanza kufahamu ni kwamba Mkude ana mkataba mrefu na Simba, ni mchezaji wa Simba, na lile jambo lake tulilipeleka kwenye kamati ya Mzee Kova na limeshughulikiwa kwenye kamati ya Mzee Kova, lakini leo ilikuwa kwamba wachezaji wote wa Simba ambao wana mkataba na klabu yetu ambao wameripoti kambini walitakiwa kwenda kupata hiyo chanjo, na Jonas Mkude ni mchezaji wa Simba, ana mkataba na sisi, kwa hiyo leo alikuwa anatakiwa naye kwenda pale kwa ajili ya chanjo.
Kamwaga, siku ya leo imepita kimya kuhusiana na usajili. Vipi, mmeshamaliza? Maana wenzenu wananchi wameendelea kushusha vifaa tu.
Dirisha inafungwa tarehe 15 na mimi nina imani kubwa sana na kamati ya usajili ya klabu ya soka ya Simba. Ninafahamu kabisa kwamba inaendelea na kazi yake chini kwa chini, na kama nilivyokuambia asubuhi, Yusuf Mkule, mtu ambaye anacheka vizuri yule ambaye anacheka mwishoni, sio ambaye anacheka mwanzo. Kwa hiyo kama hatujatangaza watu ambao wamesajiliwa ni kwa sababu hatujapata au tunaendelea kuzungumza na watu ambao tunataka waje.
Naam, Ezekiel Kamwaga, kaimu mkuu wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Chanjo imeenda lakini Mkude yupo kundini. Mkongwe, unasemaje?
Bana, ukiona hivyo washasameana. Simba na Mkude wanajuana wenyewe. Swala ni pale ambapo Mkude atakaporudia tena matatizo ya utovu wa nidhamu ndio tutakumbushana. Hivi kwanza lile la nani limeishia wapi? Unajua sasa hivi watu wako excited na habari za uhamisho wa wachezaji.
Yes.
Na ile nafasi yake sijui kama pale katika yeye na Lwanga pale anaweza akaletwa mtu kwa ajili ya kuja kuwa challenge pale.
Anaweza akaletwa? Ameridhika sana au?
Sio ameridhika sana, lakini hizi rumors za kuondoka wachezaji katika kikosi cha Simba, kwa mfano Chama tulikuwa tumhesabu sisi kama anaweza akawa labda anaondoka. Kwa hiyo lazima Simba watatia kifaa cha ambacho nadhani kitakuwa ni cha nje.
Cha nje.
Sasa kuna nafasi zinafunguliwa pale Simba. Sio tunasema Simba hatujui nani wa kuondoka bwana. Ndio hizo zinajiopen zenyewe taratibu. Simba asubuhi tulikuwa tunatoka tunavumi wa Kagere.
Simba
Yes.
Nikapenyezewa hapa kwamba ana asilimia chache za kubaki. Akiondoka Chama, Kagere, Miquissone, maana zile nafasi ambazo zilikuwa zimejifunga, Chikwende zitakuwa zimejifungua.
Kagere, Miquissone.
Na Simba
Zimejifungua.
Nadhani
watakuwa sokoni kwa haraka haraka.
Na bado kuna rumors za Mugalu za chini chini.
huu ndo wakati wa
Kuna uwezekano wa biashara kubwa sana ikafanyika ndani ya Simba.
unajua huu ni wakati wa rumors, wakati wa kila kitu. Hii ni transfer market ambayo iko wazi sasa hivi. Kwa hiyo popote pale unaweza kusikia rumors nyingi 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 nyingi. Na nadhani Simba wamejiweka katika nafasi hiyo kutokana na performance yao kwenye klabu bingwa. Ndio maana unaona wamewekwa katika nafasi hiyo. It doesn't mean kwamba kila ofa itakayokuja inaweza ikawa accepted. Itawapa kazi ngumu sana kwa Simba kusema kwamba wa replace kila aina mchezaji ambaye atamwachia. Na kama kweli wana malengo ya kuwa competitive team, lazima kuna baadhi ya wachezaji wawazuie kuondoka no matter what. Lazima kuna baadhi ya wachezaji wawazuie. Kwa sababu kwanza wanatakiwa wafikirie ufupi wa dirisha lao la usajili jinsi ulivyo. Kwa hiyo hilo lazima pia walizingatie. Hawawezi kuruhusu wachezaji wote ambao wanahusishwa na kuondoka waondoke. Kwa Meddie Kagere sidhani kama ni issue ya offer. Kwa Meddie Kagere I think utakuwa imefika time Simba ambao wameona it's about time Meddie Kagere akaenda, kwa sababu ameshaitumikia klabu vya kutosha na kizuri ambacho anaweza kukifanya Meddie juu ya Simba ameshakifanya.
Yes.
Mugalu ameprove kuwa ni better replacement kwa namna ambavyo ameperform msimu uliopita. Kwa hiyo kubaki na John Bocco pamoja na Mugalu, labda kama wanaamua kubaki tena mshambuliaji mwingine wa nyumbani kwa ajili ya kuongezea idadi, that's fine. Lakini kama Simba atakuwa anaamua kuachana na Kagere pia mimi naona ni sawa. Ni wakati umefika. Ni kama vile ambavyo Man City wameachana na Kun Aguero, kwamba ni wakati tu umewadia, unapaswa kufanya maamuzi ya namna hiyo.
Tutakaporejea tutaenda kusikia taarifa kutoka Dar es Salaam Young Africa.